Wakati sahihi nafikiri hilo kwanza ninawaachia Yanga kwa sababu watakuwa wamefanya tathmini, lakini pia hatujui mezani walijadiliana nini, kwa sababu mchezaji kuondoka au kubaki kuna factors nyingi. Moja, uwezo wako kama uko juu ama uko chini, lakini mbili, mchezaji acheze bure, kwa anaangalia na maslahi yake. Kwa hiyo hatujui pengine Aucho alihitaji kiasi gani kwenye contract yake, na mchezaji juu akiwa na umri mkubwa kama management ni riski sana kumpa mkataba mrefu. Kwa hiyo unakuwa unaangalia labda mwaka mmoja, pengine yeye alitaka miaka miwili, na kiasi cha fedha pengine alihitaji kikubwa zaidi ya sana. I don't know, yani hiyo tu mimi ni assumptions tu, lakini kwa kile anachokitoa uwanjani nafikiri bado ni mchezaji mzuri, ila tu alikuwa anahitaji mazingira fulani. Kwa Aucho ameshacheza mpira muda mrefu sana, kwa hali ya kawaida kama binadamu tu, hata ukimchukua kijana sasa hivi mwenye miaka 25 leo, after 10 years akiwa na miaka 35 ni mtu tofauti, physically lazima ana decline. Kwa pia lazima uangalie, okay, huyu tunamtumia, je, bado anaweza akaendana na kasi ile ile? Aucho is clever enough, yeye mwenyewe anajua tu at some point lazima klabu ingemwambia tupisha, hawezi kubaki milele. Kwa kuna muda tu tupishe aje mtu mwingine pengine mwenye damu changa. Kwa moja ya sifa kubwa ya klabu ni kujua kwa wakati gani kuachana na mchezaji. Yaani hiyo ni moja ya sifa kubwa sana, kwa sababu kuna muda unaweza wakati sahihi. Nafikiri hilo kwanza ninawaachia Yanga kwa sababu watakuwa wamefanya tathmini, lakini pia hatujui mezani walijadiliana nini, kwa sababu mchezaji kuondoka au kubaki kuna factors nyingi. Moja, uwezo wako kama uko juu ama uko chini, lakini mbili, mchezaji acheze bure, kwa anaangalia na maslahi yake. Kwa hiyo hatujui pengine Aucho alihitaji kiasi gani kwenye contract yake, na mchezaji juu akiwa na umri mkubwa kama management ni riski sana kumpa mkataba mrefu. Kwa hiyo unakuwa unaangalia labda mwaka mmoja, pengine yeye alitaka miaka miwili, na kiasi cha fedha pengine alihitaji kikubwa zaidi ya sana. I don't know, yani hiyo tu mimi ni assumptions tu, lakini kwa kile anachokitoa uwanjani nafikiri bado ni mchezaji mzuri, ila tu alikuwa anahitaji mazingira fulani. Kwa Aucho ameshacheza mpira muda mrefu sana, kwa hali ya kawaida kama binadamu tu, hata ukimchukua kijana sasa hivi mwenye miaka 25 leo, after 10 years akiwa na miaka 35 ni mtu tofauti, physically lazima ana decline. Kwa pia lazima uangalie, okay, huyu tunamtumia, je, bado anaweza akaendana na kasi ile ile? Aucho is clever enough, yeye mwenyewe anajua tu at some point lazima klabu ingemwambia tupisha, hawezi kubaki milele. Kwa kuna muda tu tupishe aje mtu mwingine pengine mwenye damu changa. Kwa moja ya sifa kubwa ya klabu ni kujua kwa wakati gani kuachana na mchezaji. Yaani hiyo ni moja ya sifa kubwa sana, kwa sababu kuna muda unaweza unajua mechi yake aliyocheza dhidi ya Yanga, mimi napenda ni washauri pia waandishi wa habari, makocha mara nyingi wakiwa wanaongea pay attention, kwa sababu story iko pale, story iko pale, lakini maswali mazuri ya kuanzisha mijadala. Unajua msimu ukiisha huwa mna struggle kweli kweli kupata story, na mkiwasikiliza vizuri, Fadlu aligusia vitu vingi sana pale. Moja, foundation, alishatengeneza msingi, na kutokana na swali lako, ukishatengeneza msingi, maanake kwa wale wachezaji ulikuwa nao, wengine wakiondoka kidogo unakuwa kama mnaanzaje tena. Lakini la pili, alikuwa anataka kuboresha wachezaji ambao watapeleka next level. Kwenye football unapokuwa unaitengeneza timu kuna vitu viwili. Kuna floor raiser, wale ambao wananyanyua timu, wachezaji ambao wanatengeneza msingi, na wale kuna ceiling raiser, wale ambao sasa wanakupeleka katika next level. Na nafikiri Fadlu ndio kitu ambacho alikuwa anakihitaji, kwamba alirudia kama mara tatu mara nne. Kama kuna mtu ataitafuta ile interview mtaangalia. Neno foundation alilitaja sana takriban mara tatu mara nne. Kwa tayari msingi ameshautengeneza, anahitaji kuipeleka timu katika level inayofuata. Ndio kwanza of course atakuwa amemaliza mwaka mmoja. I mean, kazi ya coaching you need time, unahitaji muda. Kwa bahati mbaya sana Afrika hatuna luxury ya kupeana muda, lakini yeye mwenyewe pia anajua. Kwa hiyo kwa swali lako, yes, kwa kwenye dunia ya kawaida usingetamani upoteze wachezaji wengi sana, especially kwenye kikosi cha kwanza. Nafikiri kwenye kikosi cha kwanza tulikuwa wameondoka ngapi? Wawili.
Cha kwanza
Wangapi? Shabalala, Ngoma
Che Malone.
na Shemaloni. Yes, maybe kwa Shemaloni leo tukasema kwa sababu pia Shamu alikuwa anaingia kwenye kikosi na Hamza, yeah. Kwa wachezaji wawili anatakiwa enough. Yaani pale saizi anatakiwa aseme mwenyewe kocha enough is enough. Yaani sihitaji tena wengine wapotee. Kwa sababu timu ukiwa unaitengeneza kuna uti wa mgongo, a goalkeeper, a center back, A midfield and a striker. Ile ni sehemu ambayo hutakiwi kumess around. Na luckily kwake goalkeeper kabaki, center back amebaki, kwenye midfield amebaki naye akagoma, kuelekea mbele bado wamebaki wale waliokuwepo. Kwa nafikiri hawajapoteza sana. Yaani ukisema kwenye ujenzi wa timu siamini kama watarudi hatua 5 nyuma. Nafikiri wapo okay. Kuwa okay depend sasa na swali la bibia. Nani ambao unaenda kuwaongeza kwenye timu yako? Unahitaji match winners, unahitaji characters. Yaani kwenye football sio tu talent peke yake. Unahitaji wale wachezaji ambao nikwambie vipi? Misimu miwili iliyopita, mmoja uliopita Simba walicheza na Azam kwa Mkapa pale Azam walifika wakati Dabo yupo. Baada ya mechi.